Kwa majina naitwa Fabian Edward Semba, mimi ni mwenyekiti Umoja wa Wajasiriamali Wabunifu Tanzania, lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi nayetokea UVCCM mkoa wa Mwanza. Kwenye engo yangu mimi hasa kama mwenyekiti wa wajasiriamali wabunifu Tanzania, tumeona mengi makubwa na mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa wajasiriamali. Lakini si hilo tu peke yake, ni kutokana na zile fedha za mikopo za 10% kwa maana ya vijana wenye ulemavu pamoja na makundi pamoja na wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Tumeona jinsi ambavyo kwa mimi natokea wilaya ya Ilemela. Wilaya yetu ya Ilemela tumewekewa 1.8 bilioni kwa ajili ya kuwasapoti wajasiriamali kwa ajili ya kupata mikopo yao. Kwa hiyo nipende kutumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini cha pili, naomba kushukuru kwa niaba ya wajasiriamali kwa sababu miradi mikakati ambayo inaendelea ndani ya jiji letu la Mwanza. Tukiangalia ujenzi wa reli ya SGR ambayo inawahusu wajasiriamali wangu 100%. Ukiangalia ujenzi wa meli ya kisasa ambayo inaitwa MV Mwanza hapa kazi ambayo inakamilika iko 97%, inawahusu wajasiriamali wangu 100%. Lakini ukiangalia miundombinu ya barabara inawahusu wajasiriamali wangu moja kwa moja. Kwa hapa kuwaasa wajasiriamali nchi nzima, mnamo tarehe 27 mwezi wa 11 2024 tunakwenda kupiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi watakaotuongoza kwa ngazi ya mtaa, vijiji na vitongoji. Sisi kwa ambao tuko mjini tunaweza tukasema kwamba tuna mitaa. Tuko tunaomba nitoe rai nchi nzima, wajasiriamali popote wanaponisikia wajitokeze kwa wingi. Ni muda wa masaa matatu manne tunakuwa tumeshamaliza jambo hilo. Kwa naomba wote nchi nzima waache shughuli zao wajitokeze kwa ajili ya kupiga kura kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kama nilivyosema, miradi yote ya kimkakati na wahusu wao. Lakini jambo la tatu ambalo natoa rai ni kwa rai kwa chama changu cha Mapinduzi. Tumeona mchakato wa wenye viti unavyoendelea sasa hivi, demokrasia ilivyotumika ndani ya chama chetu. Lakini nitoe rai kwa hawa ambao wanatia nia ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Tumeona tumemaliza leo uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutakwenda kwa wabunge, tutakwenda kwa madiwani, tutakwenda kwa rais. Kuna watu wanafanya rafu ndani ya majimbo haya, ndani ya kata na ndani ya, na wengine sijajua huko mbeleni itakuwaje, lakini naomba waache mara moja. Mimi niko hapa kutoa tamko kama kijana ambaye nimelelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi mkoa wetu wa Mara tulikuwa waasisi wa kwanza kuleta uhuru ndani ya taifa hili tukiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa tunaomba tutoe rai kwa vijana wote wafate kanuni, maadili yanavyosema ndani ya chama chetu cha Mapinduzi kwamba tutaheshimu maadili, tutaheshimu miiko na tutafuata misingi na kanuni zinavyotuongoza. Tunaomba wanaotia nia wasiwavuruge vijana ambao mimi hasa wamekuwa wengine kwenye ujasiriamali na hangaika nao usiku na mchana. Na nipende kumpongeza mbunge wangu wa jimbo la Ilemela, hii kwa dhati ya moyo, amekuwa mlezi wangu kwenye kuwalea hawa vijana kwenye upande wa wajasiriamali, kwa sababu mimi kama mwenyekiti wao, wasiponichagulia viongozi sahihi siwezi kwenda kutekeleza majukumu yangu. Na majukumu yangu nahitaji viongozi ambao watakuwa ni wasikivu, lakini pia walioshika dola, kwa maana ya kunisaidia katika utekelezaji, kwa sababu mimi nategemea zaidi ofisi ya mkuu wa mkoa, nategemea zaidi ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za wabunge, lakini madiwani ambako hawa wajasiriamali wanatoka, na ngazi ya mitaa ambapo wenye viti wa mitaa wanaongoza. Ni muhimu zaidi wajasiriamali wangu wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, kwa sababu ndiko ambako wananisaidia mimi kwenda kutimiza majukumu yangu.
Kwa majina naitwa Mohamed Dauda, ni mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga Tanzania mkoa wa Mwanza. Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maliziano ya vyama vya siasa. Leo vyama vya siasa vimelizia kuingia kwenye uchaguzi bila bugza yoyote na amani tele. Kwa hiyo mimi nawaasa machinga wote wa wilaya saba za mkoa wa Mwanza tarehe 27 wajitokeze kwenda kupiga kura. Na ukimaliza kupiga kura yako uondoke katika eneo la tukio usubiri matokeo. Kwa sababu amani ni tunu yetu ya Tanzania. Utakapofanya fujo, amani ikavurugika, leo utamuona babako, utamuona mamako. Kama Mheshimiwa Rais anasisitiza sana tuwe wazalendo wa nchi hii. Kwa hiyo na sisi tusaminishe kama machinga, tujitokeze kupiga kura, tukipe chama ambacho kinachoshika madaraka kwenda kututegemea sisi machinga na tupate mwongozo. Kwa hiyo mimi ninachokiomba sasa na 27 mjitokeze kwa wingi sana kwenda kupiga kura. Mheshimiwa Rais mimi namshukuru sana kwa sababu maliziano ya vyama vya siasa ndiyo amani ya Tanzania. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi tarehe 27 ninawaomba sana na waasa machinga wa mkoa wote wa mkoa wa Mwanza Mtakapopiga kura yenu, unadumbukiza kura yako, nenda nyumbani kasubiri matokeo. Amani ya serikali inaanzia kwenye wenyeviti wa mtaa. Yaani wenyeviti wa mtaa ndio anayeelekeza kuanzia kata, anaelekeza kwamba anaielekeza serikali, yaani serikali inaanzia kata kwenda wilaya, wilaya inaenda mkoa, mkoa inaenda taifa. Kwa hiyo serikali ukikosea mtu wa serikali ya mtaa umekosesha amani. Kwa hiyo amani inaanzia kwenye mwenye vitu wa mtaa. Ukimpata mtu anayoshirikiana na serikali, anayeshirikiana na serikali, basi serikali itamsikiliza yule mwenyekiti wa mtaa, atapeleka ODC kwa madiwani, madiwani watajenga ODC kwa wakuu wa wilaya. Kwa hiyo mimi naona mwenyekiti wa mtaa ni mtu muhimu sana, na ndio maana trip hii sasa wamachinga tumejiandikisha ni wengi sana, na tunajua malengo ya Mheshimiwa Rais tunapotaka kwenda sisi. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wasije wakakosea. Wakikosea tumekosea maisha yetu. Yaani mtu anakayeshindwa akubali kashindwa, anayeshinda akubali ameshinda. Kwa nini nasema hivyo? Amani ikivurugika, sisi leo machinga hatutofanya biashara. Amani ikivurugika leo hautamuona baba yako na mama yako. Amani ikivurugika leo Tanzania itakuwa sio salama. Amani ikivunjika leo, rais, damu zitazomwagika, rais leo atampeleka sehemu ambayo sio sahihi. Ndio maana rais sasa leo vyama A na B na C wameungana kuwa kitu kimoja kuingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo yote Mheshimiwa Rais ameyaelekeza kwamba muelekeze, atakayeshinda ashinde, atakayeshindwa ashindwe. Lakini mimi nawaeleza, tunapotaka kuunda cheni tuunde cheni moja ili tufike salama.
Kwa majina naitwa Yasin Elia, ni mwenyekiti wa waendesha bajaji wilaya Ilemela, kwa kifupi CMBWI. Kwanza moja, mimi nataka nitoe shukrani kwa serikali ya Mama Samia kwa mambo aliyotufanyia sisi kama waendesha bajaji, kwamba ametuwezesha kuweza kufika sehemu nyingi kwa urahisi. Kuna sehemu ambazo sisi tulikuwa hatuwezi kufika, leo tunafika kwa urahisi kwa sababu ya miundombinu ya lami kuwepo, kuwa rahisi kuweza kufika sisi maeneo hayo. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia kuna barabara ya Madoke ambayo sasa hivi yenyewe iko kwenye kiwango cha lami, ambapo tunashukuru sana bajaji zinafika kwa urahisi na kwa bei nafuu kwa abiria, tofauti na kipindi cha nyuma. Sehemu ambayo mtu ulikuwa unampeleka kwa 15,000 leo mtu unampeleka kwa shilingi 2,000 kwa ajili ya serikali yetu kutujali, kutuwekea barabara miundombinu mizuri. Napenda sana kuishukuru serikali yangu na Mungu sana mama kwa kila anachokifanya, tutazidi kumpa si sapoti kwa kuonesha nia anavyozidi kutujali. Pia mimi napenda kutoa rai na kuendelea kwamba tulikuwa mabalozi wazuri kwenye kipindi cha kujiandikisha kupiga kura. Tumehamasisha sana watu, tukipandisha kwenye bajaji zetu pia tunaonyesha jamaa tujiandikishe. Kama unataka maendeleo mazuri ya kiongozi wako jiandikishe, usianze tu kulalamika kiongozi yule ni mbaya, kiongozi ni mbaya, kujiandikisha hujajiandikisha. Tumehamasisha watu wengi wamejiandikisha, mpaka serikali yenyewe imesifia kwamba watu wamejitokeza wengi wamejiandikisha. Pia hivyo hivyo naendelea kutoa rai kwa makundi yangu ambayo yamenizunguka kwamba tuendelee na siku ya tarehe 27 tujitokeze kwa wingi kwenda kumchagua kiongozi ambaye tumemuona kama huyu anatufaa, atakuja kutusaidia, sio kiongozi ambaye anatumia nguvu nyingi ya ushawishi ili kuingia pale. Na unajua mtu anayetumia nguvu nyingi ya kuingia pale ushawishi, akifika pale atataka arudishe nguvu yake aliyoitumia. Kwa hiyo nawasihi makundi yangu na wewe ya miliki ya bajaji kwamba tuende kuwa makini, tusishawishike tukatumika vibaya, kwa sababu sisi ndio watu wengi wanatutumia sana vibaya. Mtu akuta anakubandikia mabango manini, anakupa hela na kuonga, pita huku pita huku, fanya hivi, unakuta mwisho wa siku vitu vingine vinaleta vurugu. Kwa hiyo tujaribu kusimama na mgombea ambaye tunamuona sisi kwenye kata yetu atatuletea maendeleo, tuweze kumpa nafasi aweze kutuchagua. Ila wale viongozi ambao wanaleta rushwa na tunawajua, ambao wanakushawishi kwa nguvu ya hela, hiyo kitu ni kibaya sana, na tunaomba tupingane na hilo jukumu la kuweza kupokea rushwa. Tusimame na kiongozi wetu ambaye atatuletea sisi maendeleo. Kwa mimi kama mwenyekiti wa bajaji wilaya ya Ilemela, nazidi kutoa elimu kwa vijana wangu na tutazidi kukataa hizo rushwa zinazokuja, ili tusimame na tuwe mfano bora katika makundi yote, kwamba bajaji walisimama, hawakufanya vitu vya tofauti wala hawakuingia kwenye makundi tofauti, ila walisimama kwenye pointi ambayo naiamini wao.
Kwa majina naitwa Faraji Abdul Abdalla, ni katibu mkuu umoja wa chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza. Tunatarajia tarehe 27 kuingia kwenye hatua ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo kama bodaboda tunawahamasisha waendesha pikipiki wote kama walivyojiandikisha ili waweze kuitika tarehe hiyo kwa ajili ya kufanya uchaguzi huo. Kwa Ajili ya kupiga kura. Lakini pia tukitambua kuwa tarehe 27 Mheshimiwa Rais alitangaza kuwa siku hiyo ni siku ya mapumziko. Hivyo ni fursa kwetu kuitika ili kuweza kuwachagua viongozi wetu, na kwa umakini zaidi tuweze kuwachagua viongozi ambao ni makini, lakini viongozi ambao wana uwezo wa kutuhudumia katika serikali zetu za mitaa. Wito kwa waendesha pikipiki wote wa mkoa wa Mwanza ni kwamba watambue kuwa umoja wetu hauchangamani na siasa, ingawa hauzuii mwendesha pikipiki yeyote kuwa mwanachama wa chama chochote cha kisiasa. Hivyo tunatoa wito kwamba siku hiyo ya uchaguzi na hata siku hizi za kampeni wasijiingize katika matumizi mabovu ya kutumika bila kujua utaratibu unaotakiwa kufuata ni upi. Kwa maana bahati nzuri jana RPC aliitisha kikao cha wadau na akatoa elimu na akakumbusha juu ya kanuni za uchaguzi. Hivyo mikusanyiko ambayo si rasmi haitakiwi. Lakini pia siku ya kupiga kura tunahitajika, unapomaliza kupiga kura unaenda nyumbani kwako kupumzika, aidha unaendelea na majukumu mengine ya kiuchumi. Hivyo nitoe wito pia kwamba tunapomaliza kupiga kura tukae katika utaratibu wa kusubiri matokeo, lakini wakati huo kama una shughuli nyingine ya kiuchumi au ya kifamilia unaweza kuendelea nayo kuliko kuunda vikundi vya ambavyo si rasmi, aidha kwa kuhamasishwa kwa ajili ya maandamano ambayo si rasmi.
Viongozi wa mtaa wenyewe wana umuhimu gani kwenu nyinyi bodaboda?
Viongozi wa mtaa ni muhimu sana kwetu kwa maana ya kwamba kwanza, katika utaratibu wa uendeshaji wa bodaboda kwa serikali, viongozi wa mtaa ni warasimishaji wa maeneo yetu ya parking. Kwa maana tunapotaka kupata maeneo ya parking tunawahusisha viongozi wa serikali za mitaa. Hivyo ndio maana tunahamasisha sana kwamba tuwachague viongozi ambao wana uwezo wa kututumikia na kuweza kutusaidia ili tupate maeneo ambayo yako sahihi, na kwa kutuunganisha na serikali ya wilaya pamoja na serikali kuu ili tuweze kufanya shughuli zetu tukiwa salama.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.